أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق أجمعين، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى. Watukufu ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi mazuri ambayo ametutendea sisi wanadamu. Kama mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Qur'ani, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, ikiwa Waislamu mutaamua kuzihisabu neema alizowapa Allah, hamtaweza kudhibiti wingi wake. Leo mwanadamu ukikaa ukajihisabu na ukajikagua na ukaona ule wingi wa neema alizokupa Allah, kuanzia pumzi na vinginevyo ambavyo hulipii TRA wala ushuru, basi utachoka, utasema alhamdulillah rabbil alamin. Nabii Musa siku moja alimuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi kaifa ashkuruk. Nabii Musa alimuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, umenipa mengi, umenifanyia vitu vingi sana ya Rabbi, sasa mimi ninataka nikushukuru, hebu nieleze kaifa ashkuruka, vipi nikushukuru ya Rabbi mpaka uone kwamba sasa kweli Musa sasa ameshanishukuru. Nabii Musa akaongeza akasema, wa shukri laka ni'matun ukhra tahtaju lishukr, na kule kusema tu alhamdulillah, hii nayo pia ni neema nyingine Mungu umenipa, inahitaji shukurani pia. Yaani haya Mungu aliyokupa unatakiwa ushukuru, lakini kule kupata neema ya kushukuru pia nako unahitaji ushukuru tena. Mwenyezi Mungu akamjibu Nabii Musa akamwambia, man alima dhalika faqad shakarani, atakayelitambua hilo kwamba mimi ni Mola wake Allah, lakini akajua kwamba neema alizonazo nimempa mimi, lakini akajua mimi ninahitaji kushukuriwa, ile kulitambua hili tu, hata asiposema alhamdulillah, ameingia katika orodha ya walionishukuru. Ndugu zangu, la pili ni wahusie, nikianza kuihusia nafsi yangu kama kawaida, Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata maagizo, maamrisho na matakwa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kabla sijaingia katika hutuba yetu, mwendelezo wetu wa hutuba ya jana, niungane kidogo na maneno ya Imam. Kabla ya hutuba haijaanza, Imamu aliongea maneno mazuri sana. Alisema leo Ijumaa ni siku kubwa. Ijumaa ndiyo kama sikukuu yetu sisi Waislamu. Na hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amethubutu akaiita siku hii ni Sayyidul Ayami, ndiyo bwana wa masiku saba ya ndani ya wiki. Yaani katika wiki moja kama kuna siku bwana, kuna siku kubwa, kuna siku tukufu zaidi kuliko zingine, ni hii siku ya Ijumaa. Kwa nini imechaguliwa kuwa ni hivyo? Kwa sababu nyingi nyingi nyingi, lakini miongoni mwa hizo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema moja ya sababu ambazo imeifanya siku hii ya leo kuwa ndiyo miongoni mwa siku kubwa, siku ya leo ndiyo siku ambayo fihi taqumu saa, kiyama kitasimama katika siku ya Ijumaa. Lakini siku ya Ijumaa ndio siku ambayo baba yetu Nabii Adam aliingizwa peponi, siku ya Ijumaa. Lakini siku ya Ijumaa ndio siku ambayo baba yetu mzee Adam aliteremshwa kuja hapa duniani, siku ya Ijumaa. Lakini Bwana Mtume hakuishia hapo, akasema wafihi saa la yuwafiquha abdun mu'minun qa'imun yusalli au yad'u Allah hajata illa a'tahu Allahu iyyah. Katika siku ya Ijumaa kuna lisali moja, kuna saa moja, hiyo saa ambayo Allah akikujalia ukainyanyulia mikono kumwambia Allah ndani ya lisaa hilo, lazima upate ulichoomba katika siku ya leo, siku ya Ijumaa. Lakini la mwisho niwaambie kuhusu siku ya leo, hata asili ya mwanadamu, laiti kama tungesema mwanadamu wa kwanza amezaliwa kama tulivyozaliwa sisi, basi tungesema kuzaliwa kwake kulikuwa ni siku ya Ijumaa. Lakini mwanadamu wa kwanza mzee Adam aliumbwa siku kama ya leo, kwa ushahidi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema khalaqa Allahu ta'ala aturbata fi yaumi sabt, Mwenyezi Mungu ameumba mchanga. Huu mchanga unauona huu uliumbwa siku ya Jumamosi. Waljibala fi yaumi al-ahad, majabali milima viliumbwa siku ya Jumapili. Washajar fi yaumi al-ithnain, Mwenyezi Mungu aliumba miti siku ya Jumatatu. Walmakruha fi yaumi al-arbi'a walmakruha fi yaumi thulatha, Mwenyezi Mungu akaumba vitu visivyopendwa na wanadamu, maradhi, njaa, shida, mitihani iliumbwa siku ya Jumanne. Wa khalaqa an-nura fi yaumi al-arbi'a, Mwenyezi Mungu aliumba nuru, furaha, upendo, kipato, afya njema na vinginevyo siku ya Jumatano. Wabatha dawaba fi yaumi al-khamis, Mwenyezi Mungu aliumba wanyama na kuwatawanya siku ya Alhamisi. Wa khalaqa Adama fi asri yaumi aljumaa, na alimuumba baba yetu Adam, mwanadamu aliumbwa Katika alasiri ya siku ya Ijumaa. Leo Waislamu ni siku kubwa, ni siku adhim, siku tukufu. Kila anayethubutu au kila anayejaaliwa na Allah kuifika siku ya Ijumaa aone amefika siku ya asili yake ya kuumbwa. Kwa hiyo leo fanya ibada sana, ndio happy birthday yako. Mshukuru sana Allah, leo ndio siku yako. Muombe sana Allah, leo ndio siku yako. Lakini mkimbilie sana Allah, leo ndio maumbile yako ya asili. Ndugu zangu, hutuba yetu ya wiki ya jana, vigezo na wasifu wa watu wa peponi. Tulisema ili uwe mtu wa peponi lazima upite katika masharti na kanuni ambazo zimeelezwa katika Qur'ani. Tukaisoma aya ya 132 Ali Imran, ndio imeanza kutuelezea vigezo na masharti vya watu wa peponi. Sasa leo Allah anaendelea pale alipoachia wiki ya jana. Tulielezana jana, wiki ya jana kwa ufupi kwamba ili mtu awe miongoni mwa watu wa peponi, wasifu wake namba moja, tunakumbushana, ni kutoa sehemu ya alichojaaliwa kwa ajili ya Allah. Alladhina yunfiquna fi sarai wa dharra, kutoa mtu mali yako kwa ajili ya dini. Leo tunaelezea kigezo cha pili na cha tatu. Wiki ya kesho inshallah tutaelezea kinachofuata kinachofuata mpaka zote tano ama sita zimalizike. Allah anaendelea alipoachia wiki ya jana, anasema walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah anasema kigezo cha pili ili upate pepo, walkadhimina alghaidha, wale watu wenye uwezo wa kuzuia ghadhab zao wanapokasirishwa. Walkadhimina alghaidha, ili uwe mtu wa peponi uweze kuzuia ghadhab, kuzuia hasira, uweze kuvumilia kwa yatakayo kusibu, japokuwa una uwezo wa kufanya maamuzi, lakini ukajizuia, ukasema ninavumilia kwa ajili ya Allah na ajili ya Mtume Muhammad, lakini ninavumilia kwa ajili ya kutengeneza amani, utakuwa umefaulu. Ndugu zangu, niwaambie kitu. Haya maisha tunayoishi, kukoseana kupo kibinadamu, sawa ndugu zangu eh? Lakini pia kukwazana kupo. Inawezekana ukatoa wazo tu katika taasisi, katika jamii, mtu akalipokea tofauti, ukakasirika. Hiyo ipo. Hata sisi maustadhi tunaweza tukasoma aya ya Qur'ani katika mimbari hapa, kuna mtu mmoja akahisi kasemwa yeye. Yote hayo yapo, na mashekhe tunapata lawama hizo kila siku, kanisema mimi yule, hii si Qur'ani. Yaani Qur'ani namna ilivyo sawa sawa. Usiku hapa msikitini tuzime taa, tufunge milango, alafu asimame mtu hapo arushe jiwe huko, pap, utasikia tu yala. Inawezekana hata baba yako mzazi limempiga, wewe umerusha. Ndio sawa sawa na Qur'ani. Qur'ani unapozungumza aya au hadithi, lazima kuna mtu itamgusa. Inawezekana hata wewe mwenyewe unazungumza hayo ikawa inakugusa pia. Sasa katika maisha kuna kukoseana, kuna kugusana gusana katika vitu fulani. Sasa unapoona umeguswa, umekasirika na jambo fulani, ili uipate pepo, walkadhimina alghaidha, lazima uwe na uwezo wa kuzuia hasira. Sio jambo dogo tu unakurupuka. Kweli hakuna asiyekasirika duniani. Mwanachuoni mmoja anasema man istughdhiba falam yaghdab fahuwa himaru, mtu ambaye kakasirishwa alafu akukasirika, basi huyo ni sawasawa na punda. Lakini ukishakasirika, waman isturdhiya falam yarda fahuwa shaitanu, mtu ambaye umekasirishwa lakini akaja mtu akakutaka radhi, shekhe nisamehe nilipokukwaza, wewe ukasema sikubali tusizikane mpaka kufa, wewe shetani, hauna utu. Naeleweka vizuri eh? Ukikosewa mtu akaja akakutaka radhi, basi mwambie nimekusamehe. Ondosha zile ghadhab zako. Walkadhimina alghaidha, wale watu wenye kuhifadhi na kuzuia hasira zao. Walafina anin nas, na wenye kuwasamehe watu. Sifa ya tatu ya mtu wa peponi, awe na tabia ya kusamehe. Kwanza kudhibiti hasira, lakini pia uweze kumsamehe aliyekukosea. Hapa kwenye kusameheana, hapa ndiyo pagumu mno. Inawezekana humu humu msikitini, sizungumzii hapa, nazungumzia jamii ya Kiislamu. Inawezekana watu wanasali msikiti mmoja, wanajiita Waislamu wote, lakini ikawa wana chuki zao katika nafsi, watu hao hawasalimiani, hawapendani. Huo si utaratibu wa Kiislamu. La yahillu limuslimin, Mtume anasema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, si halali kwa Muislamu kukwazana na ndugu yake wakakaliana kimya zaidi ya siku tatu. Siku tatu umegombana na ndugu yako Muislamu, ikawa hamsemi, hamsalimiani kwa sababu za kipuuzi, si sababu za kidini. Ikitokea mmoja wenu amekufa, haendi peponi. Niwape kisa kimoja kinamuhusu Bwana Mtume Muhammad ambaye alionyesha msamaha kwa mtu ambaye alitakiwa auawe, lakini alionyesha msamaha kwa watu wa Maka ambao walimuudhi na kumbughudhi na kumpiga na kumfukuza katika mji wake, lakini mwisho wa siku akaja akawasamehe. Mwaka wa 7 baada ya kuhamia Madina, Bwana Mtume Muhammad alikuwa anaandika barua. Barua zile anazipeleka kwa watawala katika nchi zao. Kwa mfano hapa anaandika barua anampelekea rais wa Uganda, kwa mfano ampelekea rais wa Kenya. Nchi zote zilizomzunguka zile alikuwa anazipelekea barua, lakini barua hizo anawalingania waingie katika dini. Mmoja kati ya wale walioandikiwa barua alikuwa akiitwa Thumama ibn Uthalin. Thumama alijibu majibu ya hovyo kumjibu Mtume Muhammad. Alikuwa ni mtawala katika miji ya kwao ya Yamama. Alijibu hovyo na aliwaua Waislamu wengi sana huyu bwana Thumama. Ikafika wakati bwana Mtume Muhammad akatangaza kwamba popote atapoonekana Thumama auawe. Ikatokea siku moja Thumama anakuja zake Madina kwa ajili ya umra. Umra zilikuwepo tokea enzi hizo, sio umra hii ya kwetu. Walikuwa na ibada zao na umra zao za kiibada zao wanazozijua wao. Thumama alipofika Madina akakamatwa na maaskari wa Bwana Mtume Muhammad, lakini hawakumjua kwamba huyu ni nani, ana cheo gani, na ndiyo yule ambaye ametoa amri Bwana Mtume popote akionekana auawe. Wakamburuza mpaka katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, kisha wakamfunga pale katika kiguzo. Bwana Mtume anatoka nyumbani kwake anakwenda kusali msikitini, Anakiona chuma kimefungwa. Niliyewaambia popote akionekana auawe, na huyo ni mtawala katika nchi yake. Masahaba wakawa wanagombaniana kuchomoa panga zao wakakate kichwa cha Thumama. Bwana Mtume akamwambia, huyu muda wa kuwa akafika hapa hana tena fursa ya kuuliwa. Angalia, ameshafika eneo la msikiti. Bwana Mtume anasema muda wa kuwa ameingia msikitini huyu, ayupo eneo hili tukufu la haram, huyu hana tena mamlaka ya kuuawa. Lakini leo misikiti ndio inaleta ugomvi. Bwana Mtume pale amekataza eneo lile asiuawe. Basi kilichofuata, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri pale, apewe chakula, apewe mavazi, apewe maji, vitu vyote vinavyohitajika kupewa mgeni apewe, akirimiwe. Masahaba wanakasirika, ya Rasulullah, inakuwaje kesha tuua tumpe kula tena? Ambia mpeni. Kapewa siku ya kwanza. Siku ya pili Bwana Mtume anamuuliza, ma bika ya Thumama, unasemaje Thumama? Alimwita faragha, akawa anazungumza naye. Sikiliza jibu la huyu bwana, anamjibu Mtume Muhammad, anamwambia ya Muhammad, in taqtul taqtul dha damin. Muhammad, ukiamua kuniua unamuua mtu ambaye ana damu katika mikono yake, kwa maana ameshawaua watu wako wengi sana. Ukiniua umeniua sawa sawa. Lakini wa intafu, hapa ndo pakupigia mstari. Wa intafu, ukiamua kunisamehe, taafu an shakirin, utaona shukurani yangu nitakufanya nini Muhammad. Utu wangu utauona ukiamua kunisamehe. Ni rahisi huyu katika nchi yake. Wa in kunta turidu malan, ikiwa labda unahitaji pesa, unahitaji hela, sal tu'ta ma tasha, sema unataka ngapi niandike cheki upewe. Mtume akamwambia yote hayo wala sina haja nayo, mimi nakutaka wewe tu bwana. Siku ya pili ikaja, Bwana Mtume Muhammad akamfata tena Thumama, akamuuliza maswali yale yale, unasemaje? Yule bwana akasema, in taqtul taqtul dha damin, ukiamua kuniua hujakosea, kwa sababu nina deni na ndio waua katika watu wako. Wa in tafu tafu an shakirin, ukiamua kunisamehe utaona utu wangu baadaye. Wa in kunta turidu malan sal tu'ta ma tasha, ikiwa shida ni hela, sema unataka ngapi niagize watu wangu waje uletewe hela. Siku ya tatu Mtume kauliza tena, majibu maswali akawa ni yale yale ya juzi na jana. Siku ya tatu Mtume anawaamrisha watu wake, mfungueni kamba zake aende. Inakuwaje anaondoka ya Rasulullah? Mwacheni aende. Yule bwana anaondoka umbali wa kilomita kama 5 kutoka pale Madina, kuna kisima kinaitwa Nakhla, maeneo hayo. Akashuka pale, akaoga vizuri, akajisafisha vizuri, akarudi tena kule kule alikotoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Wanamuona anakuja mbio mbio, masahaba wanamzunguka Mtume, labda anakuja kumuua kwa aliyofanyiwa pale. Anasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah. Juzi na jana alimwita ya Muhammad, leo anamwita ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah. Ma kana ala wajhi al-ard, hapakuwepo katika ardhi hii mji nisiyoupenda zaidi ya mji wako huu wa Madina, lakini kuanzia sasa hakuna mji naoupenda zaidi ya mji huu wa Madina. Na ilikuwa hakuna uso naouchukia katika dunia hii zaidi ya uso wako Muhammad, Lakini kuanzia sasa uso wako umekuwa ahabba alwujuhi kulliha ilayya, ndio uso ninaoupenda mno kuuangalia katika maisha yangu. Na ilikuwa hakuna dini ninayoibughudhi mimi zaidi ya dini yako ya Uislamu, lakini kuanzia sasa dini yako hii ndio imekuwa ahabba al-adyani, ndiyo dini ninayoipenda mno katika moyo wangu. Akatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammad rasulullah. Thumama aliingia katika Uislamu, aliingia katika dini ya Uislamu kutokana na msamaha wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unakaaje na chuki katika moyo wako, unamchukia mtu mpaka kupitiliza? Unakaaje na ngwandara? Mimi mdengereko ngwandara manake ile roho ya hivi ile ndio ngwandara. Kule nyumbani mundu mbopo. Kisikia mtu ana roho ya ngwandara manake ana roho ya hivi. Muislamu hatakiwi awe na roho ya ngwandara. Muislamu hatakiwi awe na kisokoro kwinyo. Muislamu anatakiwa awe amenyoka, na hata watu wa peponi dua moja watakayoombeana, au wale watu wa Madina, moja ya dua walizokuwa wakiomba, Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, usijalie katika nyoyo zetu ngwandara tukawaonea chuki na choyo wale waliomwamini Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hii ni kigezo cha pili. Ili upate pepo, kwanza uweze kudhibiti hasira zako. Sio kila kitu kidogo unakurupuka. Mimi umri huu nini? Umri huu nini? Wewe nimeteleza, nisamehe, maisha yaende. Watu wadhibiti hasira zao, lakini pia wasameheane wanapokoseana. Mwenyezi Mungu atupambe na tabia njema hizi. Mwenyezi Mungu atuondoshe chuki katika mioyo yetu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watulivu na tupende amani katika taasisi zetu na nchi zetu na familia zetu. Allah atujalie sisi miongoni wa watakaoyasikiliza haya na kuyafuata aliyekuwa mazuri. Fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alimin fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il laghwi wa fudulil khabar وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أنه سبحانه أمركم بأمر بدا فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أعطى به علمك وأحصاه كتابك ضمه، وعلى آله وأصحابه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وارضهم على بقية أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأعلي كلمة الحق والإيمان والدين، وقوي شوكة الإسلام، وانصر جيوش المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد، والحمد لله على الكمال، وأقم الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.